Usitende utoaji wa sadaka kwa kumridhisha mchungaji au mtu yeyote. Tenda kama ulivyokusudia wapi? Moyoni. Na kule tulikotoka tukasema kwamba utoaji wa sadaka ni ibada. Kiwango cha ibada kinategemea unamjua Mungu kiasi gani. Kwa hiyo utatoa sadaka kutegemeana na kiwango chako cha kumjua Mungu aliye hai. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, sio kama alivyoshawishiwa, sio kama ambavyo amefanywa ajisikie vibaya ili atoe. Toa kama ulivyokusudia moyoni, si kwa huzuni. Kwa hiyo kwenye Agano Jipya hatutoi kwa machozi. Kama mpendwa, toa sadaka inayokuuma. Ukitoa sadaka unayeuma ni sadaka ya huzuni, na sadaka ya huzuni Agano Jipya haipokelewi. Kwa sababu Mungu anaona kwamba sasa kama huyu mwanangu ananitolea kwa huzuni, jamani, kwani imekuwaje? Mpendwa, ukitoa sadaka ya machozi, sadaka ya machozi ni ya huzuni. Anasema si kwa huzuni. Kuna mahali ukifika katika kutembea kwako na Mungu, chochote anachokwambia utoe, unafurahia kutoa, sababu utoaji ni fursa. Bwana Yesu asifiwe. Utoaji ni nini? Ni fursa ya kujimuungamanisha na mfumo wa uchumi wa mbingu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema si kwa huzuni wala si kwa lazima. Mgeukie jirani yako mwambie usitoe kwa lazima. Unajua sikia, tuseme kwa mfano tuna jambo tunataka tulifanye, alafu tunasema kwamba kila mmoja hapa hakikisha anatoa shilingi 10,000. Tayari tumekulazimisha. Hiyo sadaka tutaipokea, ila Mungu hataipokea na utakosa thawabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini inakuwa shida kama tukikubaliana kwa okay, kila mmoja hapa atoe shilingi 10,000? Nani kakwambia kila mmoja anaweza akatoa shilingi 10,000? Kuna watu hawawezi kutoa shilingi 10,000. Kuna watu wako kwenye hiyo level wanaweza wakatoa shilingi 10,000. Na kuna watu wakitoa shilingi 10,000 ni kama wanamtania Mungu, kwa sababu sio kiwango cha baraka wanachotembea nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo toa kwa kukusudia. Amen. Jambo la pili, usitoe kwa huzuni. Inakuwa kama unamsimanga Mungu na sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Alafu jambo la tatu, usijisikie hata siku moja unalazimika kutoa. Usijisikie hivyo. Amen. Anaendelea kusema maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Kwa Kiingereza anasema Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa furaha. Moyo wa furaha. Sasa ukitoa kwa kuzingatia hicho ambacho amezungumza mstari wa 6 na wa 7, angalia mstari wa 8. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Kwa inapotoa kwa kuzingatia, nikitoa haba nitavuna haba, nikitoa kwa ukarimu nitavuna kwa ukarimu. Alafu nikizingatia kutoa kama nilivyokusudia moyoni, si kwa huzuni wala si kwa kulazimishwa. Biblia inasema Mungu atanijaza kila neema kwa wingi. Sasa hizo neema hanijazi hela kwa wingi, ananijaza kitu kinaitwa neema. Akinijaza neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote. Huu utoaji ambao nauzungumza hapa utasababisha neema ya Mungu maishani mwetu inayopelekea tusipungukiwe hata siku moja. Anaendelea kuzungumza, mkiwa na riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Sasa anapozungumza habari za tendo jema, anazungumzia utoaji wenyewe. Yaani Mungu anataka ahakikishe katika maisha yetu kuna riziki za kutosha kiasi kwamba tunapotoa inakuwa ni rahisi kukusudia moyoni, si kwa huzuni. Tunatoa si kwa kulazimishwa, na tunatoa kwa moyo wa furaha.